Utajiri wa mtu ni roho yake. Wakati uko na ngapi, unaweza mtolea Mungu ngapi? Wakati huo nilikuwa na hiyo, nilimtolea Mungu hiyo. Leo niko na hii, niulize Ezekiel, huwa unamtolea Mungu ngapi? Sababu kuna watu wako na kile niko nacho na wanamtolea Mungu namba 7, 7,000. Lakini niwafundishe tu, hautakasirika. Uwezo wako uko kama wa mwanangu. Ulikuwa na magari mangapi? Gari ndogo Isuzu Direct na plot au kwa umejenga. Sasa huyu mtu akienda kutoa sacrifice, naye pia ameenda na 7,000, anasema ni rest. Si ni unafiki tu? Si ni unafiki? 7,000 kwa huyo mtu itamsaidia? Si hapo pia nimesaidia mtu wako anaelewa. Sababu ikiwa ni saba, si nimesema mtu 7 for 7,000, 10 for 10,000. Ezekiel anatoa namba 10, atoe 10,000. Hiyo kitu ni kweli, hata nikitoa kweli ni nini hiyo nafanya? Hata hiyo 10 ikizaa inibariki, nitaelewa imenibariki na nini? So I must use number 10 wisely. So mimi nitaenda kutoa 10. Nikikuonyesha 10 yangu utafunga macho. Ha? Nikikuonyesha 10 yangu utasema pastor, pastor, uko dakika unatoa hiyo sadaka? Hey. Hey. Yaani mtumishi wa Mungu uko na moyo. Hey. Hey. Sababu nikitoa ile yako nitarudi nifilisike mpaka kiwango chako. Sababu hiyo yako inazaa hiyo na mimi yangu inazaa nyingine. Kwa hivyo lazima niende kwa level yangu izae ya kwangu. Sasa unaweza kuona mtu amekuja kutoa namba 10 na amekuja na 100,000 ya Kenya ama amekuja na 1,000,000 ya Kenya. Hiyo ni namba 10 kwake. Na ametoa 1,000,000 ama amekuja na namba 5 ametoa 5,000,000. Sema, watu wanatoa 5,000,000. No, kwake yeye Mungu amempa neema ya kutumika in terms of millions. Hajatoa nyingi compared to his financial operations. Hajatoa nyingi. Mungu amembariki zaidi, anatumianga hizo mamilioni kwa biashara zake. Kwa hivyo usione akitoa amepoteza. Kuna kiwango cha mabilioni anatafuta. But when you have knowledge only about sacrifice but not what sacrifice gives, utaanza kusema number 7, nipe hiyo ya saa zingine unaenda kuchukua number 12, si ndio? Number 12, number of leadership. Umechukua number 12 ukatoa number 12, number of leadership. Na wewe kile unachotaka sasa Mungu anakuambia okay, wewe rudi uwe MCA ama uwe mwanabiashara hapa wa kijijini. Niwape mfano moja, si ndio? Alafu naomba utafakari hiyo, nikitoka hapo naenda huku. Wakati mulikuwa mnafanya politics, aliyekuwa naibu wa rais alikuwa anaendanga akitoa sadaka. Mulisema hizi sadaka zako ni pesa zako za uizi. Unanunua washirika na sadaka, si ndio? Saa hii ni rais ama ni naibu? Ni rais ama ni naibu?
Rais.
Wewe ambao ulikampeni zaidi, urais wako iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nina shida.
Niambie mama.
Shida yangu ni mguu.
Ni mguu?
Mguu yangu hii nilikuwa nimelala na kitu ikanifuta. Kuamka sikuona kitu yenyewe. Kuanza kutembea nikakuta mguu ifanyi kazi vizuri. Asubuhi yake nikakojoa damu. Tena ifuatayo nikakojoa damu. Sasa mguu imeendelea tu kuuma. Sasa inaonekana inaanza kuozea huku, Ikiteremka.
Huo ni uchawi unaopatikana kwenye maeneo ya Mijikenda. Unatoka wapi?
Natoka Western.
Kwani nyinyi mlijifunza hiyo lini? Nani anatoka Western? Nani anatoka? Nani aliwafundisha hiyo? Hiyo ni uchawi wa huku. Hiyo haina dawa. Utapigwa picha, utapewa dawa, utapewa hii, utapigwa picha, utapewa dawa, utapigwa picha. Hiyo hainanga dawa. Sababu aliyekuvuta usiku
Hata venye anaugua na ndio pia mimi nimeanza kwenda hivi.
kwani ni mna ukoo?
Mama yangu
Kwa nini wewe uko kimbelembele na mama si kimbelembele? Ama wewe ni wa baba? Hiyo yako ni ya baba. Ni ya baba. Nisalimie kwa niaba ya baba. Mama ni mpole lakini baba anaongea. Huwa inakuanga hivyo. Mimi na Pastor Sarah nani anaongea?
Sasa pastor
Wacha niulize mtu ambaye anaweza kusema ukweli. Mama, mimi na Pastor Sarah nani anaongeanga sana?
Pastor mpaka aongee kwa ajili anafundisha na peana mawaidha.
Nani anaongea?
Anapeana mawaidha.
Unaona, yeye anaongea kama mama, ananibembeleza lakini ananiambia ni wewe tu. Ngoja. The lumbars sijui what is straightened, vertebral body, mishipa ya hapa imetokana. Nani alimvuta?
Alilala akaamka asubuhi imeenda kando. Sasa tangia siku hiyo hata akikaa chini tunamwekea sponge ndio aweze kukaa. Ako na shida.
Hivyo ndivyo wachawi huwa wanafanya, alafu wanacheka watu.
Na sasa pia mimi niko na shida the same. Pia mimi nasikia hivi mkono hapa sijui ni nyoka inatembea hapa mpaka kwa shingo. Anaugua na mimi naugua. Na ndio kwetu wote tunaugua. Watoto wote.
Mnaanza kukufa lini? Mnaanza kukufa lini?
Sasa sijui.
Nani anaanza?
Hata huyu juzi nilienda nyumbani nikaona amefura hivi shingo.
Huyu ni nani?
Mama.
Basi sema mama, usiseme huyu.
Mama, juzi nilienda nyumbani nikampata amevimba shingo. Nikamwambia mama tuende kwa Pastor Ezekiel.
Umeolewa?
Mume alikufa. Alikufa 2021. Pastor, angalia mimi sina mtoto. Sasa niko rika yako. Sina mtoto. Sina familia. Mimi ni box.
Si uolewe mwaka huu alafu shike mimba mwaka huu.
Amen. Amen. Na pastor, mimi nafanya ofisi kubwa ya serikali.
Ofisi gani hiyo? Wala
Mimi ni mammologist.
Ma?
Mammologist, research scientist.
Hiyo ni nini? Mamolo.
Mammologist.
Kwa nini nyinyi wanasayansi mlienda mkachukua vizungu vikubwa mkatuacha na vitu ambavyo havieleweki? Mimi pia nitapeana hii kitu na nafundisha kizungu kikubwa hivi, ama ni ai hivi
Double M.
Bado.
Double M alafu A. Double M hapo katikati. Alafu logist.
Hivi.
Logist.
I.
I S T. Yeah.
The study of what? Scientific study of
Wildlife, wild animals. Daktari wa wanyama.
Wild.
Wild animals. Daktari wa wanyama wakikufa kwa paka kama masimba, mimi ndo natibu. Mimi ndo napasua, natoa ngozi, natengeneza mnyama mwingine kwa huyo mnyama.
Ngoja, unapasua simba?
Napasua simba. Simba ikikufa, napasua. Napasua, natoa ngozi. Natengeneza mfano wa mnyama mwingine kwa huyo mnyama. Hiyo ndo kazi yangu.
Unafanyaje hiyo? Unatengeneza mfano wa mnyama mwingine? Unachukua hii ngozi unavalisha mti.
Natengeneza sanamu kutoka kwa hiyo simba.
Oho.
Ama tena niko na hiyo na tena nafanya mimi ni Batwoman. Unajua Batwoman, popo. Batwoman.
Hiyo ni nini? Batwoman sasa unafanya nini?
Si kuna Batman.
Wewe ukikuwa mdogo, si ulikuwa unajua Batman? Mimi ni Batwoman wa Kenya, lakini tuko watano peke yake Kenya hii mzima.
Hiyo ni nini hiyo?
Researcher wa popo.
Researcher wa popo.
Yes, nafuata popo. Hawa popo wa msitu hawa.
Unafanya nao research.
Yes. Akipita nitakwambia anaitwa hivi. Akipita hivi nitakwambia huyu anaitwa hivi.
Unawajua?
Yes, kwa majina.
Na ile kazi akipita unajua anaenda wapi?
Na najua. Kwa sasa mimi naingiaga kwa mapango.
Kuwatafuta.
Yes.
Mko wangapi Kenya hii?
Watano. Na nimefanya hiyo kazi, experience sasa niko nao miaka 11. Ndio kwa maana nilikuwa nimeolewa ng'ambo, nilikuwa nimeolewa Sweden na mzungu pia tena research, alikuwa tena research scientist na pia alikuwa Batman. Tulikuwa tunafanya na yeye Sweden.
Batman wako Kenya wangapi?
Sasa Batman na Batwoman.
Oh, mlikuwa popo wawili.
Tulikuwa tumekutana. Popo
Two researchers.
Yes.
Mlikuwa mnaelewana mkikutana na popo, mnaweza mkapiga story ya popo kwa nyumba?
Tunapiga vizuri sana.
Kwamba huyu ako hivi na ile ilinisumbua.
Nakwambia huyu ako hivi, ndio kwa maana bwana yangu alidiscover virus hii ya corona.
Alidiscover hii corona hii.
Hii corona, lakini akauawa Britain.
Alidiscover imetoka wapi?
Kwa popo.
Hii kitu ilitoka kwa popo.
Kwa popo na pangolin. Unajua pangolin?
Nafikiria. Nilikwambia uniongeleshe vitu ambavyo naweza kuelewa.
Sasa huwezi elewa kwa sababu si field yako.
Sio.
Sio field yako.
Sasa sio field yangu. Sasa hiyo pangolin ni gani?
Pangolin, unajua siku hizi watu wafuati ndovu, watu wanafuata pangolin, ndo wanauza, ndo wanapata mali.
Hiyo ni nini?
Kaka kuona. Kaka kuona. Kwa Kiswahili.
Mama, huyu mtoto ulizaa wapi?
Nilimzaa Western.
Hizi vitu amejulia.
Alijifundisha tu.
Tuko na Batman wangapi Kenya?
Watano. Tuko watano sisi Kenya.
Wa kike na wa kiume?
Hapana, expertise.
Ndio expertise wa kike
Expertise wa kike wawili na watatu wa kiume, wanaume.
Kenya hii yote.
Kenya hii yote. Na unajua popo, Kenya tuko na 128 species.
128 species za popo.
Yeah. Yes.
Hazifananangi?
Hazifanani.
Mnafanya study kujua kama wana nini?
Kuna wale wanakula fruits na kuna wale wanakula insects.
Na wako na nini? Mbona wanakimbianga usiku na hawana macho na wakimbii mchana?
Wanaona usiku vizuri kushinda mchana.
Macho wako nayo?
Yes.
Inaona usiku?
Yeah. Na unajua popo anaweza ishi 40 years kama binadamu.
Popo. 40 years.
Yes.
Na unajua popo amebeba roho gani?
According vile study nilifanya na bwana yangu, because Mimi nimetembea 10 countries in Europe.
Spirit. Moja.
Sweden, Belgium, Italy, US, London, ya na Norway, Denmark, ya, na hizo zingine mbili.
Hiyo ni UK. Na hizo zingine mbili umesahau. Haya. Roho gani wako nayo?
Watu kila tukienda tukifanya study ya kishetani, ya kishetani, watu wanasema ni ya kishetani.
Now, spiritually, huh?
Tukichukua data, watu wanasema it is satanic belief.
No.
Yeah, ya kishetani.
Your scientific data.
Yeah. Tumepata hiyo.
Wako na mapepo.
Watu wanasema wako na mapepo. Ni bad myth, myth ni mbaya, ni mbaya.
Myth. But do you have scientific proof?
It's a bad For scientific proof, for us, we have to protect them because people are killing the birds.
Taking them where? Or they don't want them?
Yeah, people, they don't want them. They are killing them.
Nakwambia, ukiingia kwa nyumba yangu ukilinda popo, Either nipige popo ama nikupige.
So we have to protect them.
Popo hawezi kuishi kwangu. Anyway, that is part of the story.
Yeah, it's part of the story.
Now, scientifically, no, the data ambao mmecollect ni kwamba a good percentage of people mythically, you call it a myth. For us, it is spiritual. Kwamba they are demonic.
That is cultural.
They are demonic. Lakini nyinyi mnazilinda.
Sisi tunazilinda kwa sababu hata tukienda kwa cave,
Na wakiwa wagonjwa, wakiwa wagonjwa mnawatibu.
Tunawatibu. Hata tukienda kwa cave tunapata mganga na anaganga mtu, tunampita, tuko na right.